Na mtazamaji, imeweza kubainika ya kwamba habari zilizoonyesha kuwa ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto katika eneo la Kisii imeweza kubadilishwa ghafla, huku habari mpya zikiibuka. Na mtazamaji, kulingana na habari zilizosambazwa na chanzo cha kuaminika katika taifa hili la Kenya, ziara ya Mheshimiwa Rais William Ruto iliyokuwa iweze kufanyika katika eneo la Kisii pamoja na Waziri Mkuu wa Elimu Mheshimiwa Ezekiel Machogu pamoja na Waziri Mkuu ambaye aliweza kuhudumu katika serikali ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Mheshimiwa Fred Matiang'i itaweza kufanyika Jumamosi na sio Jumapili kama ilivyokuwa imeweza kuratibiwa. Ila kabla nikujuze zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, taarifa hizo zimeweza kubaini ama zimeweza kuweka wazi kwamba kazi kuu ambayo ingeweza kufanyika siku ya Jumapili sasa itaweza kufanyika siku ya Jumamosi, huku sababu kuu haijaweza kuwekwa wazi ni ipi, bali jambo hili ambalo linaloaminika ni ya kwamba huenda Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kufanya hivyo kwa ajili ya maandamano makuu ambayo yameweza kupangwa na kinara ama mkuu wa mrengo Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na mkutano huo unatarajiwa kuleta viongozi mbalimbali waweze kuhudhuria katika mkutano huo eneo la Kisii. Pia imeweza kubainika kwamba katibu mkuu wa baraza la mawaziri aliyehudumu chini ya uongozi wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta Mheshimiwa Fred Matiang'i ameweza kutarajiwa kuwa katika mkutano huo. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi? Ningependa niweze kuomba uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.